Kwenye mpira nimejipangia 2024, Mungu akinipa uhai na majaliwa, naachana na kuwa msemaji na baki kuwa mdau tu wa mpira na naingia kwenye siasa, natarajia kuwa mbunge na nini, labda Mungu akanijalia.
Na soka. Ndio. Aha.
Kwa hiyo nitapumzika mambo ya mpira. Lakini nitakwambia nitafanya press. Nitafanya press nayo kila kitu toka msimu huu ulipoanza. Bondi yangu ya mwaka mmoja na Yanga ni kubwa mara milioni ya bondi niloitengeneza katika miaka 6 nilokaa. Yaani huku watu wanakulinda, wanakuprotect. Unaona kwa mfano kama sasa hivi tu ukijaribu kunifyatua mitandaoni wala sikujibu mimi. Wananchi wanakuja wanakufyatua fyatua kila mahali. Yaani hiyo ndio, yani wanakufanya unakuwa wewe ni sehemu yao. Hiyo kwa hiyo ni advantage kubwa, na hiyo tumeanza kuitumia safari hii. Umeona wachezaji wetu kwa mfano wageni, kuna kina Mayele, Bangala, Diarra, hao ni foreigners. Hebu angalie mchezaji kama Kisinda, yuko mechi anacheza sasa hivi Berkane na kakaa Yanga only one season, lakini leo kutwa kuposti habari za Yanga. Yule Fiston kakaa miezi 6 tu, lakini kishatengeneza hiyo bond yetu, yani ya Yanga ndo kitu ambacho kikubwa. Kwa hiyo tunaendelea kutengeneza bond, tunaendelea kuwapa raha wananchi.
Kabisa.
Na Tunu, Young Africans ni timu ya mwananchi na wewe ni sehemu ya wananchi, na wewe mwananchi vile vile.
Ya wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa unamshauri nini?